Shukuru Mungu katika hilo unalopitia. Wakipita hata kwenye majaribu, wakilia, wakiamka, wanaamka, wanamshukuru Mungu, wanamwambia Mungu asante hata kwa haya ninayopitia.
Sio akili ya kawaida.
Akili ya kawaida kuwa umefanikiwa, mambo yako yameenda vizuri, ndo akili ya kawaida inakwambia ufurahi.
Inakwambia ufurahi tu.
Lakini unaposikia akili za kukwambia ufurahi hata kama mambo yako hayajakaa vizuri, ujue hilo ni neno la Mungu na ni amani ya Kristo. Inakufanya uweze kufikiri kumshukuru Mungu hata katika wakati mgumu unaopitia.
Amani ya Kristo itakwambia usiende, nyamaza.
Amani ya Kristo itakwambia nyamaza. Amani ya Kristo itakwambia nenda. Amani ya Kristo itakwambia mshukuru Mungu kwa hilo. Amani hii inatufanya tuwe na katika roho zetu. Amani hii inakupa afya katika roho yako. Amani hii inakupa afya hata katika mwili wako. Hata afya ulionayo usifikiri wakati mwingine ni chakula peke yake. Chakula peke yake wakati mwingine hakitoshi. Kama mwanamke ameolewa na mwanamume mwenye hela, tajiri, gari la kutembelea lipo hapo, akienda sokoni anaenda na gari. Kila kitu kipo ndani. Kila kitu kipo ndani, lakini hana amani, hawezi kuwa na afya njema. Tamshangaa huyu mbona anakula vizuri, lakini mbona amekonda hivi? Mbona anakula vizuri? Mbona hapati afya? Lakini kumbe kwa sababu hana amani moyoni mwake. Kwa hiyo chakula peke yake, chakula kina sehemu yake, lakini hata chakula kikiliwa na mtu ambaye hana amani huwa hakiwezi kufanya kazi vizuri mwilini. Hata chakula cha kiroho saizi hapa tunajifunza neno la Mungu, kama moyoni mwako huna amani, hata hili neno huwezi kulielewa. Hata ningekuhubiria sana huwezi kuelewa, kwa sababu huku ndani hakuko sawa. Kwa hiyo hata ungesikiliza neno la Mungu huwezi kulielewa. Hata ungekula chakula kizuri hakiwezi kukupa afya, kwa sababu hauna amani. Kwa hiyo amani inamsababishia mtu kuwa na afya njema kiroho na kimwili. Amani hii ndio inatufanya sisi tuko hapa kama kanisa la Patmo, tunapendana. Fadhili namuona kama ndugu yangu, Maria namuona kama ndugu yangu, wote kila mtu anamuona mwenzake kama ndugu yake. Tunajisikia vizuri, tunaona kama ni familia moja, kila mtu akiwa na amani na mwenzake. Hii amani ya Kristo ndio inayotuweka pamoja. Kama hatuna amani ya Kristo, sema kwani mimi huyu namfahamu? Kwanza, yani hatuwezi kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Kristo ikikosekana, wanakwaya hawawezi kuimba pamoja. Amani ya Kristo kama haipo, wamama hatuwezi kukaa pamoja. Amani ya Kristo kama haipo hata katika familia ya watoto wa baba mmoja na mama mmoja, huwa hawanaga ushirikiano na hawawezi kukaa pamoja, japo walizaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Amani kama haipo, wanatawanyika, kila mtu anahangaika na anapambana na hali yake, kama alivyosema Magufuli, kila mtu anapambana na hali yake. Yaani dada na kaka, yaani hakuna mtu yaani hawawezi kukaa pamoja, lakini amani ya Kristo inatuweka pamoja. Tena kwa upendo tunakaa. Siku ya Jumapili huwa unajisikiaje kwamba leo unakuja kukutana na wapendwa? Mimi huwa najisikia vizuri, kwamba hata wale ambao sikuwaona pengine wiki nzima, siku hiyo tutakutana, alafu najisikia amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sote bila matengano, bila manunguniko yoyote. Bila manunguniko yoyote. Kama amani ya Kristo haipo, tunaweza tukajitahidi kukaa pamoja, lakini huyu ananung'unika, huyu ananung'unika, huyu Acha kumlaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani ya Kristo itatufanya mioyoni mwetu, hata kama una sababu ya kumlaumu huyo ndugu, unaamua kumsamehe alafu unampenda. Unaachana tu kwamba naye ni mwanadamu, mapungufu. Mwanadamu ana mapungufu. Amani hiyo inatupa nguvu za kuendelea mbele. Na amani hii inatupa ushindi wakati wa majaribu. Amani ya Kristo inatupa ushindi.